Bwana Chris, gita limekushinda au?
Mozambiki, bado nawaza kuhusiana na maamuzi ambayo unataka kuyafanya ya kumwacha mkeo. Unajua, kadri ninavyofikiria hili swala, nakumbuka Lazia alikusaidia sana kipindi ambacho hakuwa na yoyote aliweza kusimama kwa ajili yako, yeye alikuwepo na alijitoa kila kitu kwa ajili yako. Nakumbuka hata wewe mwenyewe ulishawahi kukaa na kuniambia kwamba unampenda Lazia, na mimi nikaona ukweli wako. Nini kimekupata sasa unataka umwache?
Bwana Chris, mimi sidhani hicho sicho kilichokuleta hapa nyumbani kwangu. Mimi najua umekuja hapa nyumbani kwangu kunitembelea. Na pia kuhusu masuala ya mke wangu, hapaswi kuniingilia mtu yoyote yule.
Ninaposema haya wala sina lengo la kwamba nataka nikuingilie kwenye masuala yako na mkeo. Lakini wewe ni rafiki yangu na Lazia ni shemeji yangu ambaye nimekuwa nikijua mahusiano yenu kwa muda mrefu. Nawaza tu sura yangu nitaweka wapi mnaachana? Tuko marafiki bado. Mozambiki, hii hali ulionayo unatembelea nyota ya mkeo. Ukuwa hivi. Nakumbuka yeye alikuvumilia wakati wewe walikuwa wanakuita mwanamume suruali. Lakini sasa hivi umekuwa mwanamume suti, unasahau yote.
Subiri Chris, ina maana umekuja nyumbani kwangu kunitusi? Chris, nakuomba usimame tafadhali. Chris, sasa naomba nikwambie, kama siku nyingine utakuja hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya maneno hayo, hakika sitoweza kukaribisha hata nyumbani kwangu. Sitoweza. Kwa sababu hayo ni maneno ya unafiki. Unaniambia mimi zamani nilikuwa ni mwanaume suruali. Eti sasa hivi mwanaume suti. Sikututukana huko wewe. Eh? Tatizo wanaume wa hapa Tanzania ni shida sana. Yaani ni shida kweli kweli. Na swala la kumwacha mke wangu hapaswi kuniingilia mtu yoyote, na nitamwacha. Lazima nitamwacha. Sipendi mambo ya kupumbavu. Umbea umbea mimi sipendi hata siku moja. Na wala sipendi kuingiliwa na mtu yoyote yule katika maisha yangu. Sipendi.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, nataka kuzungumza na wewe.
Lazia, unajua mimi nimelala eh? Tafadhali, hebu naomba usinisumbue. Ni kipi ambacho unataka kuniambia hasa?
Ungeamka ukisikilize.
Una matatizo gani?
Mume wangu, nakupenda sana, tena sana tu. Hakuna mwanaume yoyote hapa duniani wala atakayezaliwa. Lakini nafikiria sana, mahusiano yetu sasa hivi yameharibika. Tafadhali mume wangu, niambie wapi nimekosea. Kama nimekukosea nisamehe. Mume wangu, nakuomba uniambie kosa langu nini ili nijirekebishe.
Mwanamke Lazia, kwanza hakuna sehemu yoyote ile ambayo wewe umenikosea, isipokuwa tu mimi na wewe hatuendani tena, hatuendani hata kidogo. Yaani mimi na wewe ni sawasawa na samaki aliyoko baharini, umchukue eti ukamfuge nchi kavu, lazima atakufa.
Unanikumbusha mbali unaposema maneno kama hayo. Unakumbuka siku ile ulivyosema?
Naumia sana mke wangu, na hata muda mwingine huwa nafikiria siku nitakapozipata pesa, hakika mke wangu utaishi kama mfalme Herode, na ni kwa sababu nakupenda. Huenda maandiko ya siku ile hayakuweza kukamilika. Na tena nakuomba usinisumbue, naomba usinisumbue kabisa, maana usingizi wenyewe unatafutwa kwa nadra. Hakika ninayo furaha kubwa sana, tena furaha kubwa mno, hasa nikikumbuka siku ulionipigia simu ukisema kuwa wewe ni mjamzito. Ghafla niliona nyota angani iking'aa, nikatumaini nyota hii ni ya mtoto wangu, na pia kama atazaliwa wa kiume nitaomba tumuite Claudio, na kama akizaliwa wa kike pia nitapenda tumuite Consolata.
Asante mume wangu kwa kumpa mtoto wetu maneno mazuri.
Aswa. Natumaini na nimefurahi kwa kupokea haya maneno kutoka ndani ya moyo wako.
Hata mimi nimefurahi pia.
Yes. Vipi? Bila shaka mwenye nyumba sasa hivi hakusumbui.
Kidogo amepunguza maneno, maana
Kwa sababu kodi yake nishamlipa. Nimelipa kodi ya miaka 3. Kwa hiyo unajua pale utaishi kwa uhuru kabisa. Na siku akija pale kukufichokolea mdomo, piga simu. Ukipiga simu mimi nakwambia hela yangu atarudisha tu, ataitapika mahala pasipojulikana.
hawezi kufanya hivyo. Anavyopenda hela yule mzee.
Mchaga au atakuwa Mchaga. Sisi natamani ili tumbo likue kue, litakuwa lini?
Shem, karibu. Umenikuta kwako. Karibu Shem.
Asante, mbona hivyo? Sikutegemea kuona ukiwa umevaa hivyo.
Karibu bwana shemeji.
Please, chochote ambacho ulikuwa unataka kuzungumza na mimi, tutazungumza wakati mwingine ukiwa umevaa mavazi mazuri. Naomba uende. Please, just go.
Unakuwa kama mtoto mdogo.
Please. Just go, please.